Wanapita kwenye shule za Mungu wanabaki kama walivyozaliwa. Maisha yanakuwa magumu, lakini sauti ya Mungu anaisikia kwa nguvu sana. Walipokubali kunyenyekea na kusema naam, niko hapa, anakuambia nimekutenga. Na watu wengine wanakuja kuthibitisha, nakwambia ndugu yangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia 1 2 3. Na hapo karama nazo zinainuka, zinaanza kufanya kazi. Unaona unatabiriwa, unaona unaletewa neno, unaletewa maono, unajaziwa ili hofu iondoke. Ni sawa? Sasa sikiliza, ukisha pewa vitu ya namna hiyo, mbingu ikakuthibitisha, ndio maana unapewa. Kama ni, natoa mfano kama ni mchungaji, natoa tu mfano kama mchungaji, sawa eh? Maana kuna mitume wengine pia wameruhusiwa kufungua makanisa na kuyalea. Wengine hawajaruhusiwa kulea, wameruhusiwa kufungua makanisa na kuachilia watu wengine, sawa sawa na Paulo alivyofanya. Si ni sawa? Inategemea jinsi Mungu anavyomuongoza. Wengine ni nabii anafungua kanisa na kulea. Wengine ni nabii lakini haruhusiwi kufungua kanisa. Kwa nini? Sasa ondoka kwenye hiyo akili ya karama, angalia huduma. Unanielewa? Ukinielewa hilo litakusaidia. Wengine ni nabii na si karama, ni huduma. Kama ambavyo ameona ametoa wengine kuwa mitume, wachungaji, wainjilisti, manabii na nani na walimu. Hizo ni nini ndugu zangu? Box moja inaitwa nini? Huduma. Hiyo ni huduma. Sasa anaweza mchungaji, mwinjilisti ama nabii kwenye boksi la huduma amepewa, Mungu anamwambia wewe ni nabii lakini nakupa kulea. Maana si karama, huduma. Unanielewa? Huyo naye utakuta kama vile mchungaji anavyotafutwa, kama vile mwinjilisti anavyotafutwa, kama vile mtume anavyotafutwa na Mungu katika mazingira ya kutafutwa mpaka aje apewe dhamana hiyo, nabii naye anatafutwa hivyo. Ni sawa eh? Sasa anapotengwa, maana yake mbingu ndio inamtenga. Ni sawa eh? Sasa unapotengwa, kuna baadhi ya manabii nikasema wanaruhusiwa, kuna baadhi ya manabii hawaruhusiwi. Kama hujaruhusiwa, ukifungua kanisa ni faraka tu. Maana ufungue kanisa kama nabii, unafungua kanisa kama mtu aliyetengwa mwenye huduma ya nabii, kama alivyotengwa mwenye huduma ya mchungaji, kama alivyotengwa mwenye huduma ya ualimu. Ndio maana si kila mwalimu anafungua kanisa. Kuna mwalimu mwingine anaruhusiwa kufungua nini? Kulea. Mwingine ni mwalimu lakini hajaruhusiwa kufungua kanisa. Sijui kama mnaenda sawa. Inategemea agano. Sasa mimi yuko singili. Sasa unakuja kukuta ndani ya kanisa sasa, wewe ambaye una huduma hiyo umetengwa na Mungu, unasimama sasa, roho za watu zinaanza kuletwa moja baada ya nyingine. Ndani ya zile roho ghafla unaona karama zinaanza kufanya kazi. Karama zinaanza kufanya nini? Zinapoanza kufanya kazi, kuna kitu kinachoruhusu karama zianze kufanya kazi. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, kuna kitu ambacho kinaruhusu karama zifanye kazi. Nasema hivi, utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, na zaidi ya yote kwamba mpate kuhutubu. Hapa anaruhusu watu watafute karama za wapi? Za rohoni. Hawa wanaoambiwa tafuteni karama za rohoni haimaanishi wametengwa. Hili ni kanisa. Ndio maana hata kanisani tunafundishaga hivyo. Karama mojawapo inayekujaga haraka ni watu wajazwe Roho Mtakatifu. Hata wewe kanisa lako si unawafundisha watu umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu? Wanapojazwa Roho Mtakatifu, Roho yeye yule ambaye anagawaga vile vipawa na karama ndio anayekuja na vile vipawa na karama. Sasa tatizo linatokea wapi? Anapokuja na karama na vipawa vinaanza kufanya kazi. Sasa vinavyoanza kufanya kazi, vinaanza vingine vinatabiri. Vinavyoonekanaga vya haraka kama viherere zaidi ni vya kutabiri unabii. Sikiliza, sema Bwana wa majeshi, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
Watu wananyamaza. Sasa hiyo ni karama. Unashangaa sema hata mtoto fulani, hata binti fulani, hata mtu fulani leo ametoa unabii. Si ni sawa? Mchungaji uliotengwa, Mungu anakuambia hivi na kuonyesha ishara wewe kusudi uwakamilishe ili baadaye kazi ya huduma ifanyike vizuri, ili kanisa liwe na nguzo na msingi usioweza kuvunjwa. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Mungu anapotaka kulijenga kanisa lake, anaanza na kuachilia vipawa na karama. Msimamizi mkuu ni yule aliyeteuliwa na mbingu, ambaye anaitwa pastor, anaitwa mwinjilisti, anaitwa apostle, anaitwa nabii, anaitwa mwalimu. Ili mradi kama ameruhusiwa kufungua kanisa na linatakiwa likwende lifikie maono yake, maana yake Mungu atakachofanya atampa mafundisho ya ujazo wa Roho Mtakatifu kama sehemu ya kwanza ya watu waanze kupungua mbingu, waanze kupokea mbingu, maana yake Roho Mtakatifu aje ndani yao. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwasaidia watu kuomba. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwakumbusha mafundisho anayowafundisha. Tunaenda sawa? Lakini baada ya hapo Roho huyo huyo atageuza kuachilia vipawa na karama kama vitendea kazi ndani ya kanisa, vimsaidie pastor kwenda na maono yake. Haleluya. Vimsaidie pastor kwenda na maono yake. Maana Mungu anajua mtu huyu nimekuitia nini. Wewe umetengwa, umeitiwa nini? Sasa usipojua hiyo, ndio maana akasema usipojua hiyo utaharibu wewe. Ama ukijua hiyo, usipojua kazi yako utaviua. Ama wao wataharibikiwa. Wenye vipawa hivyo watafanyaje? Wataharibikiwa. Na wakiharibikiwa wewe unadaiwa. Wewe unafanyaje? Angalia ndugu zangu. Angalia. Huo mstari wa 12 umetueleza Waefeso 12. Naomba huo mstari tu. Nataka kila mtu auelewe. Ukiuelewa inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu ni kanisa. Hapo juu mstari wa 11 anaeleza makuhani waliotengwa na mbingu kusimamia watakatifu, kuwakamilisha. Manake wana udhaifu, hawajazoeshwa kutumia vipawa. Anaweza akakitumia kipawa, kesho akaanza kuwaringishia wenzake. Ni kazi ya kuhani kumwambia, we ukiwa na kipawa cha namna hii anza kutembea namna hii, vinginevyo shetani atakuvuruga, na akikuvuruga sitakubaliana na wewe. Kazi ya kumwelekeza sasa njia ya Mungu ni kazi ya kuhani, maana yeye ndani yake vipawa vyote vitaachiliwa na Mungu. Mimi nashangaga mchungaji anasema mimi sina kipawa. Huna kipawa, hujateuliwa na mbingu. Umeteuliwa na mbingu, una haki vipawa vyote kufanya kazi ndani yako. Unasema ngoja nikuulize swali. Wangapi wanaomba usiku kwa ajili ya ujumbe ama wa semina mahali umealikwa, ama mkutano kama ni mwinjilisti, ama kanisani ujumbe wa kesho? Wangapi wana tabia ya kuomba na Mungu anasema nao? Unaona? Kama Mungu anasema na wewe, wewe umetengwa, ndio maana unajulishwa kitu. Kwa namna hiyo hiyo, unapoomba vipawa vinaanza kuinuka. Unapoomba Mungu anakupa kuelewa namna kuvilea, namna kuvionya, namna kuvionyesha njia. Maana Mungu anakutegemea wewe, aliyekutenga, aliyekufanya wewe umefuzu, mbingu imekuamini, inategemea wewe ujitambue, maana vipawa vyote viko ndani yako kwa ajili ya kuja kulea. Wewe unakuja kutishwa na mtu anaposema sikiliza, Mungu anasema baba baba baba, ni mtoto, ni mtakatifu. Oh, mpende huyo mtoto mtakatifu. Anza kumjenga sawa sawa na Mungu anavyokuongoza. Na kuambia hivi, kanisa hilo hakuna shetani atakapopita, maana hiyo zinasimamishwa nguzo.
Nataka nikuulize swali. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Imeandikwa wapi? Mathayo ngapi? 16, si ndio? Tutafute Mathayo 16 bwana. Si tunajifunza watumishi wa Mungu? Ndio. Mathayo 16. Petro kuna kitu alinena kwa ufunuo. Ndipo utaelewa watu waliotengwa ndani yao. Hapo kwenye vipawa anasema, kwenye karama anasema wengine kupambanua roho, wengine tafsiri za lugha, si ndio? Mwangalie Petro anavyopambanua ile roho kwamba Kristo ni nani. Alafu unasema hapa labda tungemuita nabii. Una balaa. Nakwambia kweli, hujui. Na kutokujua Mungu akupi. Maana akikupa utaona ni shetani. Tunajua sehemu moja tu kwamba ujumbe ukipita mpaka watu wasema ni Mungu alikuwa anaongea na mimi. Sasa leo kusaidia vipawa, huoni Mungu huko? Mtu anamwambia Bwana, wewe ni mlezi wa kanisa, watu wote hawa Oh, lakini Bwana mimi sina kipawa chochote. Hata kama wewe ni nabii, upande wa huduma kipawa cha unabii kitakuwepo. Wewe ni mwalimu, upande wa huduma kipawa cha unabii utakuwa nayo. Wewe ni mwinjilisti, kipawa cha nabii kupambanua si vitakuwa ndani yako. Kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kitu kinachokamilishwa bado Mungu anakupa dhamana. Maana yake anakuambia kwa lugha nyingine, kusudi la kulea hivi vitu ninavyoachilia vya mbinguni, maana mimi nimekupitisha wewe, wewe unajua njia hii, wewe unaelewa hapa, wewe unaelewa udanganyifu wa shetani, mimi nakupa naachilia hivi vipawa, wewe palilia basi. Ndio maana naweza nikakupa shamba na ukaona mvua inanyesha, ukatandia ng'ombe, ukapeleka Maksai, ukapeleka ng'ombe za Kimasai wakalima, ukapeleka trekta ikalima, ukapanda na mbegu. Kwani usibaki mpaka uvune? Unajua kuna magugu, unaanza kupalilia hilo shamba na yale magugu nang'oa, unabakisha mahindi mawili au matatu, alafu yale mashamba yanaendelea kustawi yale mahindi, na baadaye yanakuwa tegemeo, yanaondoa njaa. Na Mungu anakuambia nimekupa ili ukamilishe watakatifu. Jiamini basi ujielewe. Kwa hiyo anza kupalilia hapa. Unapoona mtu anatoa nabii usimchukie, kaa naye pembeni, alafu mjenge. Roho wangu atakusaidia, maana wewe una uzoefu na njia hii, maana mimi nimekutenga mbinguni, mbingu yangu inakuamini. Lengo lake ni ili kanisa lisivamiwe na milango ya kuzimu. Wewe tumefika mstari wangapi kama mmefika watumishi? 18. Jana mimi nifike mstari wa 18, 16, 18. Ndio anasemaje Petro 18? Ndio nasema, naanzaje? Nami nakwambia huo ni wa 19, si ndio? Simon Petro 16. Si sawa watumishi? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huku juu Yesu aliwachukua kwa makusudi, kuchukua mstari wa 13 anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Ndipo akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ilikuwa kusudi kabisa. Mungu wangu. Mwaninena kuwa mimi ni nani? Si ni sawa eh? Alafu ndio inakuja 16. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia tafsiri ya Yesu. Basi Yesu akajibu akawaambia, heri, maana yake amebarikiwa wewe Simon Bar-Yona, Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni amefanyaje? Ndio aliyefanya hayo kukufunulia. Sasa anaanza kumwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni nani. Sijui kama unapata picha fulani. Huyu ametengwa kuwa ni mtume, lakini angalia ndani yake karama zinafanya kazi. Na hapa karama inayofanya kazi ni ya ufunuo. Ni ya ufunuo. Inajifunua kuwa Yesu ni nani. Na Yesu aliwauliza swali hilo. Yesu alikuwa Mungu, anawauliza swali hilo wazi kwamba mimi ni nani? Kama hao watu wengine wanasema hivi, na ninyi ninayetembea na mimi hivi mnanijua kwa kina mimi ni nani? Walipojibu, Yesu akaharakisha, akaambia, si damu na nyama zimekufunulia hili. Zimefunulia maana yake karama ya ufunuo. Bali Baba yangu wa mbinguni ndio amelifunua hili. Sasa sikiliza. Ndio maana Yesu alipofufuka aliwaambia neno moja. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu anasema na mimi mamlaka hayo nayahamishia kwenu. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminiye na kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ataokoka. Mkawafundishe yote niliyowaamuru mimi. Alafu hapo anasema hivi, kusudi la kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya huduma itendeke. Kabla hawajaanza kushika moto wa kufanya huduma, wakamilishe. Na kazi hiyo ni wewe uliotengwa na Mungu kwa ajili ya kuwalea. Usipowalea, ndio maana wakitoa nabii mara mbili mara tatu wanashawishiwa nje, wanakimbia. Wakikimbia wanafia huko. Ama sengine wanakasirika, wanasema sitaki nabii hapa. Unaposema sitaki nabii, unamwambia sitaki Yesu hapa. Yesu naye akwambia nilikutenga kwa kazi gani? Unataka na mimi nipindue mawazo nianze kufikiri kama Elia, kama Eli. Eli nilimwambia sikutaki wewe, ijapokuwa nilitaka wewe na uzao wako milele utakuwa kuhani, lakini jambo hili liwe mbali na mimi. Sasa angalia watumishi wangapi wanakosea hayo, hawarudi kwa Mungu aliyewapa, aliyewatenga kwa huduma maalum kutoka mbinguni, alafu Mungu akawaamini watalea. Wanashindwa kulea, wanatoa oda ya kuua. Ndio maana makanisa mengi huoni vipawa hivyo vikifanya kazi. Na kwa sababu havifanyi kazi, Mungu anaangalia chanzo ni nani. Anasema ni pastor. Anamuonya mara moja mara mbili, mwishoni anamfikiria kama Eli. Baada ya muda pastor atapata matatizo magumu, utakimbia mji. Utajaribu kushika, ni kama vile kwenye ngema ya mto. Tena mito ile ya bara, Dodoma, Singida, huko Shinyanga, wapi, Tabora, ambapo ni kichanga. Ngema yake ikianza kuanguka na mafuriko, ukijaribu kukamata inaenda na mti. Ukijaribu kusimama, kumbe mbingu inakukataa. Kwa nini? Hukutambua wajibu uliopewa kwa kanisa. Wao walifikiri tu ni kufundisha tu neno, kufundisha. Kuna kufundisha alafu natambua makosa ya watu, alafu nakaa nao darasa moja moja. Namwambia fulani, naomba nikuone jamani. Lini pastor? Njoo siku fulani, naweza kupata nafasi. Labda nikitoka kibaruani jioni. Uje mwanangu. Unaenda kukaa naye. Mungu amekupa wewe hekima. Mungu amekupa wewe ufahamu. Mungu amekupa busara. Kikubwa zaidi, Mungu amekupa kibali kwa hao watoto. Unamwambia unajua Nataka sasa, kuna jambo ambalo nataka kuongelea juu yako. Naona una kipawa fulani. Unajua taratibu ya vipawa ya namna hii mwanangu? Atakueleza kila kitu huwa kinakujaje. Mohoji, hivi nakujaje? Atakueleza. Saa ingine nashindwa hata kujizuia. Inakuja inakuwa hivi, inakuwa hivi. Saa hiyo umemwombea. Mungu amekupa ufahamu. Anakupa kupambanua. Ukishamuelimisha, kama ilikuwa ni mbinu ya adui, akakubali, ukimwekea mikono, kama ilikuwa ni adui, kwa nia nzuri, kama Mungu endelea kumuinua. Lakini kama ni adui, Baba, hii kitu isimsumbue kabisa. Lakini kama ni wewe Baba, tokezea kwa utukufu wako na yeye awe na amani. Unajua vipawa vyote vinafanya kazi kwa upendo. Sasa wanaenda kuamuru umekuwa dikteta. Vipawa vyote, soma Biblia, inafanya kazi kwa upendo. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 13 anaeleza hapo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Nijapojua siri zote za mbinguni, kama sina upendo. Nijapotoa unabii, kama sina upendo. Vipawa vyote vinaendeshwa na upendo. Na msimamizi mkuu ni kuhani aliyepewa mamlaka ya kulea. Amina. Usipoelewa hii kitu, hata baraka zako huwezi kuziona, maana unapingana na Mungu. Unaweza ukaona sasa ni ngumu, lakini hata nikwambia si ngumu. Wewe kama umetengwa kwenye kati ya vipawa vitano, nataka nikwambie hivi, kama umetengwa kati ya vile vipawa vitano, mchungaji, nabii, mwalimu, mwinjilisti, mtume, kama na mojawapo uliotengewa hicho, maana yake alafu ukaruhusiwa kulea ukaruhusiwa na mbingu kulea kanisa, elewa wewe una karama zote. Una karama. Shida yako hujaenda kwenye ofisi yako. Ukienda kwenye ofisi yako iliyokuita itakufundisha. Likitokea tatizo, fanya hiyo homework. Likitokea tatizo unaona watu wanashindana, utoa unabii pepe pepe, kila mtu anataka ajulikane, nenda ofisini mwako. Alafu utapewa kitu ambacho utashangaa, utatoa na machozi. Ukirudi ukiwasaidia na kuambia hivi, wanakaa laini. Mungu anatukuzwa. Kwa nini? Nalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu isifanyaje? Sishinde. Wanafikiri Mungu analijengaje kanisa? Mungu hajengi kanisa kwa mafundisho ambayo anafundisha kila siku. Hata hao wa shetani naye wanafundisha. Wa shetani naye wanafundisha. Mungu analijenga kanisa kwa neno ambalo anakupa Mungu mwenyewe, sio kwa maandiko unayoyatafuta kwa akili yako mwenyewe, kwa neno ambalo linashuka fresh kutoka kwa Mungu. Biblia inasema imani, kitabu cha Warumi, nafikiri sura ya kwanza mstari wa 10, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Nina Biblia ndio, lakini ili liwe neno hai la sasa hivi, linaweza likaumba, linaweza likaponya, linaweza likafungua, likatenganisha na laana na mikosi, likakutenganisha na kila kitu ambacho limekufunga. Lazima neno hilo nilisikie kutoka kwa Mungu. Analishusha hilo neno, hata kama utakuja linalingana na Luka 8:7, lakini limeruhusiwa na nani? Na mbingu. Na linaposhuka, unapolinena linajaa ufunuo. Unapolinena lile neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana limetoka kwa Mungu, lenyewe ndio linaharibu nguvu zote za giza, linaharibu laana zote, linaharibu kila pando ambalo lililojificha, alafu Mungu anainuliwa juu. Lenyewe ndio linaloimba sana unapoambia hata wagonjwa, kama wamepewa neno la kuwafungua na kuambia unalinena, hata kama wamenena dakika chache, sawa, unapowaombea na kuambia, unaona uvimbe zinaondoka, upofu unaondoka.
Hauondoki yero kwa sababu wewe una mafuta sana. Yanaondoka kwa sababu mafuta yako yanatokana na utii unavyosikia ofisi yako iliyokuajiri. Ndio maana utawasikiliza mitume walivyosema. Mitume kuna kitu kilianza kupungua. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 6, Matendo ya Mitume sura ya 6, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, utakuta kuna kitu fulani. Walianza kuhudumu mezani, wakaacha neno. Baadaye Roho Mtakatifu akawashuhudia, wakakiri wenyewe. Wakasema si vema sisi tukaendelea kuhudumu mezani tukaacha neno. Chagueni watu ambao watasimamia kazi, sisi tutadumu. Angalia neno wanasema, soma Biblia yako. Anasema sisi tutadumu kuomba na kulihudumia lile neno. Oh. Oh. Ngoja nisome hapa, maana tunajifunza, maana ni wakati wetu na Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 6, si ni sawa ndugu zangu? Ndio. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, yalikuwepo manunguniko ya Wayahudi na Wayunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara, naona wale mitume wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema na wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, angalia, na sisi tutadumu. Mstari wa 4. Sema nyuma yangu, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Kwa lugha nyepesi wanasema hivi, huwezi kulipata neno la kuhudumia pasipo kukaa kwenye utulivu, pasipo kukaa na aliyetuajiri. Tukikaa huko tukalipokea lile neno kutoka kwa Mungu, tukaja kulinena kupitia Biblia, ndipo maelfu ya watu wataendelea kuja, maelfu ya mahitaji ya watu yatajibiwa. Ndio maana Biblia inasema kwa mkono ama kwa mikono ya mitume Bwana akafanya ishara za kila namna. Anafanyaje ishara? Walijua kanuni, walidumu kuomba na kulihudumia lile neno ambalo Mungu analileta. Sisi jana nikakwambia, ikiwa wewe unadumu kutembea street, mtaani, kuzunguka kwenye maduka, unachosha malaika wako waliotumwa, au hujui malaika wapo wametumwa kwa ajili yako. Unawachosha, alafu matokeo yake ukienda kusimama kwenye madhabahu unachosha washirika. Mimi nawahurumia wachungaji wengine wameacha sijui njia zao. Hawa watu walidumu kuomba na kulihudumia lile neno. Pastor hatakiwi kuonekana ovyo ovyo mitaani bwana. Umepewa kondoo. Ni kama mzazi aliyepewa uzao. Una mtoto wa kulea. Unajua athari ya mtoto mdogo. Hata ukijisahau ukamlalia mkono hivi wewe mzito, unakuta mtoto kamekufa. Sasa watumishi wanataka makanisa makubwa, lakini kuwatamia hawataki. Na huwezi kuwatamia isipokuwa ukae kwenye ofisi yako. Sio tu kukaa kusoma magazeti, unakaa kutafakari, umetulia. Umemaliza kuomba, unamwambia mbingu niko hapa, natulia. Unakuwa na masaa mawili matatu tu ya nje. Siku zote unakuwa ndani. Kwa nini? Angalia vision yako, umeitiwa nini? Kama umeitiwa kanisa la maelfu, my friend, haliwezi kuja kwa sababu ya kinywa chako. Inakuja kwa kujipanga na mbingu. Sema amina kama unanielewa. Haiji kwa sababu unachukua data ya huyu ya data. Macho yako takuwa mbea. Watumishi wengi wanatafuta habari za wachungaji wengi. Wana habari zote za wachungaji kwenye mji huu. Inakusaidia nini? Unajua mchungaji fulani wa dini fulani, unamjua mchungaji huyo imepita hivi, umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Mimi sinaga hiyo. Mimi unipate na kwanza unikuti. Utanikuta wapi bwana? Nadra sana. Hata wachungaji wengi mimi siwajui. Maana mimi sina magrupu. Mungu kama ameniunganisha na wewe, Tutakutana tu. Na tukikutana lazima nijue leo naongea nini na wewe. Sasa wewe fikiri mchungaji amehudumu leo Jumatatu, Jumapili, Jumatatu ameinuka, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Yeye ni mjini tu, mjini tu, mjini tu, mjini tu. Nataka niwaulize, hivi unajua kitengo analindwa na malaika? Tunajua hawajui? Nauliza watumishi, naomba hapa mnisamee kidogo jamani. Tunalindwa na malaika au hatulindwi? Ndio maana malaika hao wanafuata sawasawa na neno la nani? Ndio. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nguvu za Mungu, malaika wako. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu tu unatembea nazo alafu hazina ulinzi wa malaika. Siku moja Mungu ameniambia mimi nalindwa malaika wangapi? Akaniambia hujui. Sikiliza nikwambie bwana, na mimi nilikuwa nakatizaga mtaa. Lo. Wengine wanaingia huko Masaini anapiga kapicha na yuko hapa anasema ndio kanisa langu. Umebalaa. Nimemuona mtu mmoja mimi. Ana makabrasha yake. Yuko kwenye internet. Na mimi nilikuwa niko kwenye internet. Kuna mtu alikuwa anawasiliana naye wa Marekani. Alienda kusoma. Ni mshirika wetu. Amemaliza amerudi, yuko hapa Arusha. Tunawasiliana naye. Sasa naye yuko hapa. Ananiambia, wewe niliwahi kuona wapi? Kuna msiba fulani ulitokea mahali. Kwa hiyo ulikusanya watumishi wengi sana. Nilikuona wapi? Wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia naam. Wewe ni nani? Hebu nikumbushe. Nikamwambia mimi naitwa Sumbe. Oh, hallelujah. Nikamfurahia tu. Sasa nikamwambia, nilikuwa kuna mtu nawasiliana naye. Kwa hiyo hamna shida ndio. Haya, si unajua tunalipia kidogo hizo kompyuta hapo. Haya, umekaa hapo umeachiwa mwenzako na yeye hapa. Akaniambia bwana, sasa sijui akashindwa kuvumilia. Akaniambia unaona nimepanga utaratibu wewe. Napeleka kuna email nimepata wazungu fulani wanaosaidia. Kwa hiyo nawarushia hii ili tupate nani msaada. Kaambia na hizi mbona naona kama kanisa. Anasema hey, unaona hizi amepiga ka kanisa kadogo ka kijijini. Alafu naona na vinyumba vya msonge vidogo vya wenyeji ndugu zetu wa Maasai. Sasa na yeye anapiga nao wa Maasai. Anawapa mikono, saa nyingine anafanya hivi. Nikamwambia, ni jambo zuri. Unaishi wapi? Akanitajia. Na huku haya ndio matawi yako. Akasema, unajua pia bwana, unajua Biblia inasema lazima uwe na ufahamu. Nikamwambia, unasemaje mtumishi wa Bwana? Biblia inasema uwe na ufahamu, maana nikifanikiwa hii issue ikija hata hao nawakumbuka. Nikamwambia hakika hutawakumbuka. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia Mungu amekwambia hii. Bibi husomi Biblia. Ukisoma neno la Mungu umesoma maarifa ya Mungu, knowledge ya Mungu. Akaanza kunihubiria. Na mimi nikamwambia ngoja, kwa kuwa umeanza kunihubiria nitakubana kwenye kona huwezi kuruka. Nikamwambia wewe, Mungu amekuita yeye. Haya unayoyafanya ulipewa utume wa kwenda kusaidia yuko. Hii kanisa nataka kuuliza, hii ni la dini yako? Wewe ni dini gani? Akaniambia. Na hii asema ni ya rafiki yangu. Rafiki yako yuko wapi hapa kwenye picha? Yuko wapi? Mngepiga pamoja. Hapa nikamwambia wewe ni mwizi. Wewe ni tapeli. Nikamwambia I tell you utakuwa conman. Akanichukia. Nikamwambia hata akinichukia mimi nakwambia kweli. Hii sio sawa. Ungemuita hiyo pastor anayesimamia hako kanisa bwana. Hii sio ushuhuda. Wazungu wataona ni wewe na sio yule bwana. Nikamwambia sio sawa. Siku hizi tunakutanaga naye akiniona anajifanya anapiga simu. Hello. Nikamwambia ipige sana lakini mpaka utubu kwa Bwana. Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtumishi tumepewa kitu cha thamani sana. Kuna saa Mungu anakuambia pumzika, sawa. Unaweza kutembea mjini. Unaweza kufanya shughuli yako hapa na pale. Lakini siwe ndio tabia. Unalindwa na malaika. Ukikaa hapa, haya huna kazi maalum, unakaa hapo. Unatoka hapo unaenda kukaa hapa, unaingia na kwenye kaduka, unaingia kama mkahawa, wewe ni kuzunguka. Malaika ni kama wasema wewe hujui nini? Unatuchosha, tunakulinda. Wewe angalia rais wetu Magufuli.
Aje hapa, akae hapa. Walinzi wataingia, wataingia. Wataingia, wataingia. Magufuli akiingia hapa, wataingia, wataingia. Maana analindwa. Baadaye unaona anaondoka, atakuja huko. Anasalimia. Watakuja, watakuja. Angalia, sema jamani, mna spika nzuri. Mtumishi wa Mungu mna spika nzuri. Watamfuata, wamfuate. Kwa nini wape shida walinzi Bwana? Usiwape shida malaika. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini Mungu anataka alijenge kanisa lake kama la mitume wa kwanza? Kwa sababu gani? Watakutafuta hawakuoni. Wakija kukukuta madhabahuni, wanakutana na mahitaji yao yanajibiwa. Wanakutana na Mungu live. Wakiondoka wanasema hatutakaa, tuache kuja hapa. Hata wakiinukiwa, watu wanamwambia unakuinukiwa, watu wanaenda huko, wanaenda huko. Mbona watu wanaenda kwa mafrimason? Wamejua siri yao, wanavuta nani? Ujui. Mapepo yanawakamata watu fahamu. Sasa wewe leo umekaa mbele za Mungu, wanakutafuta kibinadamu hawakupati, ratiba yako imejaa. Viongozi wenye hekima wanaambia pastor, sasa hivi huwezi kumpata mpaka siku fulani. Na kweli hawakukuti ukizurura, ukitoka umelenga mahali. Nakwambia saa ya ibada watasema labda tutampata kwenye ibada. Tutampata kwenye ibada, alafu baadaye tumwambie mahitaji yetu. Unaposimama, kumbe wewe unasimama na mbingu. Unatisha, unajibu maswali yao yote, unawapa mahitaji yao yote. Mungu naye anashuka anawafungua. Baadaye unakuta wanatoa ushuhuda, alafu ghafla wanaanza kukuogopa. Wanajua huyu anatembea na Mungu, si mtu wa kuzoelea. Wanakuwa na kundi ambalo wanamtukuza Mungu. Mungu ndio anataka namna hiyo. Ndio maana mitume akasema si vema sisi tukaendelea mezani kubishana na wajane na wayatima hapa, maana umeambia huyu umemwongezea, huyu umemzidishia, nyie mna upendeleo kwa sababu nyie Waebrania, huyu anasema kwa sababu wewe ni Myunani. Tunafanya makosa. Tuchague watu wa kiwango hicho, lakini sisi tutadumu kuomba na tukitoka tunalihudumia neno la Kristo. Oh, haleluya. Ndio maana Biblia inaniambia ndugu zangu, katika kitabu cha Marko sura ya 16, ukisoma ile mistari ya mwisho, Bwana anasema wakati yeye ameenda mbinguni, alafu anasema mitume wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza iliyofuatana nao. Angalia, anasema analithibitisha lile neno, maana yake walikaa kwenye maombi, Mungu akashusha neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakalisoma kwenye Biblia. Wakati wanapolinena nguvu ya Mungu inashuka. Oh, Yesu akafanya ishara. Oh! Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio thamani ya watumishi wa Mungu waliotengwa. Na Mungu ameniinua ili wewe utambue nafasi yako, usijidharau tena. Una kitu cha thamani sana ndugu yangu ambacho dunia haina, ambayo pesa yote iweze kununua. Simama na Mungu, simama kwenye nafasi yako. Nataka nikwambie hayo yaliyopotezwa na adui yanaenda kurejeshwa. Yale yaliyozuiliwa na maadui yanaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba simama. Simama tu watu wa Mungu. Simama. Unajua Mungu ndiye aliyekuita wewe, wala si dini yako iliyokuita. Dini yangu na dini yako ni nzuri, tunaziheshimu, ndio maana zimetupa nafasi ya kumtumikia Mungu bila kugombana. Maana ingekuwa dini moja tu kama ya Sumbe tungegombana, maana na wewe una wito, mimi nakaa Ngaramtoni na wewe huenda Mungu anakuita ufanye kazi Ngaramtoni, lakini dini ni moja, huenda tungezuiliwa, huenda ungekataliwa. Mungu ameachilia hizo dini. Nataka nikwambie watu wanaotafsiri vibaya, achana na wanadamu. Kama dini ingekuwa ni moja tusingetumika wote, lakini dini ni tofauti ili kila mtumishi akae kwenye nafasi yake. Nataka nikwambie, kaa nafasi yako na Mungu. Mwanzo wako japokuwa ni mdogo sana, mwisho wake utaongezeka. Unaongezekaje? Kwa kuelewa huduma yako, kwa kuelewa na vipawa. Unaelewa kwamba Kwenye huduma ndani yako Mungu anaachilia karama na vipawa viko ndani yako. Ni wewe tu kujituni na utashangaa jinsi Mungu atakavyokutumia. Maana Bwana ameniambia analirejesha lile kanisa la kwanza la mitume. Mungu amelia siku zote na yuko tayari kulirejesha. Ndio maana ishara hizi watu wataziona mapema. Wengine watatumiwa na Mungu, wataanza kuogopa, watajiuliza, hivi ni mimi? Hivi kweli ni mimi? Bwana ananiambia ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Maana amekuita, maana amekuita. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, maana uweza wako uko mahali hapa. Asante Bwana, asante Bwana. Yeye ameshuka kwa ajili ya kushughulika na kila mmoja mahali hapa. Wakati ambapo nitakuwa napaza sauti yangu kuomba, Bwana nasikia ananiambia muda mrefu, omba muda mrefu, kwa sababu nataka kushuka kwa kila mmoja. Nataka niseme kuna watu ambao wamepita mahali pagumu, wamepitia mambo magumu katika utumishi wao. Wakati napoendelea kuomba, utaona Mungu anawahudumia hao watumishi mmoja baada ya mwingine. Kuna kitu kinatengenezwa cha tofauti sana katika ulimwengu wao. Ndio maana Bwana anaambia na kutaarifu, usiondoke madhabahuni haraka. Omba na watumishi wangu muda mrefu. Kuna watu ambao wamepitia.